Ndio, habari, habari, habari.
Ndio.
Habari.
Mzuri mzuri. Habari habari.
Mzuri, mzuri.
Napata habari moja.
Aha. Habari gani?
Habari ya kacou Philippe, nabii kacou Philippe.
Okay, sikia kuhusu nabii kacou Philippe. Nabii kacou Philippe ni nabii ambao Bwana Yesu Kristo ametuma kwa ajili yetu leo. Yaani kwa kila kizazi Mungu akiona watu wameingia katika mabudu ambayo sio stahili, Mungu anatumaga nabii kwa kila kizazi. Na kacou Philippe ni kulingana na Mathayo 25:6 ambazo zinatimiza leo kwake. Nabii kacou Philippe ni nabii ya wakati wetu leo. Na kacou Philippe ni kama nabii kwa zamani ya manabii ya Biblia kama vile Nuhu, kama vile Isaya, kama vile Habakuki, walikuwa kwa kizazi chao. Na kama ukikataa ule nabii, unasema unadai kuwa unaamini Mungu, hakuamini Mungu. So utaamini nabii wakati wako. Nabii kacou Philippe ni nabii ambao ametumiwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya wokovu wetu. Na kama uko mchungaji, uko reverend, uko hata bishop, uko hata mtu namna gani, lakini ukikataa tu nabii kacou Philippe, utaenda jehanamu. Kusema njia moja tu ya kuokolewa ni kupitia nabii mjumbe. Na hata kama ulikuwa na Roho Mtakatifu hata namna gani, unapokea Roho Mtakatifu, unaongea na lugha, maribobobo, mariboboba, yote ni viumbe vya ushetani. Kwa sababu Mungu hajawahi kutuma makanisa, lakini Mungu anatoa kila mara nabii. So kama ukisikia kuhusu nabii kacou Philippe ni neema. Kwa sababu gani? Ni wakati ule inatakiwa kila mmoja asikie ile injili wakati wetu. So kacou Philippe ni nabii ya wakati yetu wa sasa.
Na pia ukitaka ufafanuzi zaidi kuhusu ujumbe utapiga 0784634302.